Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, tupo katika mwendelezo wa mazungumzo yetu juu ya ibada ya ndoa, na jana tulikuwa tunazungumzia kuhusu nguzo za ndoa. Nataka niongeze neno katika mazungumzo ya jana. Katika moja ya nguzo ya ndoa tulisema ni yale matamshi mtu anayeulizwa umekubali, akajibu nimekubali. Sasa matamshi haya hata kama muoaji au muozeshaji atakuwa ni bubu, ni lazima waelekezane katika mazungumzo haya na ayatamke, kwa sababu mabubu wana ishara zao. Huwezi tu kusema huyu ni bubu ataka mwanangu basi mimi nampa tu. Hapana, utamuuliza, zipo lugha za kibubu, ataulizwa, atajibu, akikubali basi huyo ndio ameshakubali. Leo inshallah kama nilivyosema tutazitaja sunna za ndoa, na katika mambo ambayo huenda yakawa ni mengi sana ni mambo ya kisunna katika ndoa, lakini tutayataja walau mawili au matatu ambayo ni ya muhimu tuyajue na tuyafanyie kazi. Katika la kwanza katika sunna za ndoa lipo katika hadithi iliyopokelewa na Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alisema idha khataba ahadukumul mar'a, atakapomposa mmoja wenu mwanamke, fa in istata an yandhura ila ma yad'u ila nikahaha falyaf'al, ikiwa ataweza kumuona yule mposa wake anayetaka kumposa kabla hawajakwenda huko kwenye kuoana, na afanye hivyo. Na kinyume chake naye yule mwenye kutaka kuolewa naye awe amemuona yule anayetaka kumuoa. Na katika hadithi nyingine inayozungumzia neno hili pia, hadithi iliyopokelewa na Mughira bin Shu'bata radhiyallahu anhu anasema annahu khataba almar'at, anasema alikuwa amemposa mwanamke. Faqala nabii sallallahu alayhi wa sallam, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia. Na katika riwaya nyingine inazungumzia kuhusu sahaba mwingine na mwingine na mwingine, wote wanazungumziwa kuhusu jambo hili, lakini hapa huyu aliambiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, undhur ilaiha, kamuone huyo unayetaka kumposa, fa innahu ahra an yudama bainakum, kule kuonana baina yenu kutawafanya nyinyi mupate tulizo la moyo wenu, mupate tumaini, uone huyu ndio ninayetaka kumuoa, nilionyeshwa kwenye picha, lakini huyu kumbe ni mfupi, kumbe ni mnene, kumbe ni mweusi, kumbe hivi, picha za danganya. Hadithi hii ina mambo mawili muhimu nataka kuyasema. Jambo la kwanza, nataka kuwakumbusha watoto wa kike na wa kiume, wale wanaotafutana katika mitandao na kutumiana mavideo na mapicha na hivi, wajue kwamba wanafanya makosa na ndio maana wanazitia nuksi ndoa zao. Hizi hadithi zote zinatuonyesha kwamba hapo zamani, na wacha wakati wa Mtume mpaka zama zetu sisi tukiwa wadogo, hakukuwa na hizi tabia zilizozuka sasa za mtu ataka kumuoa mwanamke amtafute, amtongoze, watumiane picha, wakakutane vichochoroni, waonane, wamalize mambo yao, kisha ndio waje waoana. Haya ni mambo ya kitwahuti, ni mambo tumetiwa nayo, si ya dini yetu. Sasa angalia hadithi zote, Mtume sallallahu alaihi wasallam hii moja anasema mtu anayetaka kumuoa mwanamke akamuone, manake anayekwenda kuposa huwa hamuoni yule mwanamke. Zamani ilikuwa mtu anapotaka kwenda kuposa amwambia shangazi yake, amwambia mamake, amwambia nani yake, ukatafutiwa mke. Kisha mambo yakageuka yakaja ngawa waonyeshwa kijipicha. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa nafasi kwamba mtu aende akamuone, wenda kwao, sio mnakutana barabarani. Na kwa ushahidi wa hadithi iliyopokelewa na Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yakhluwanna rajulu bimraati illa wa ma'a dhul mahrim, asikae faragha mwanamke na mwanamume isipokuwa kuna maharimu yao hapo. Ndio maana ambao ukamuone huko kwao, uende ukamuone yuko babake, yuko kakake, yuko dadake, yuko naye pale, Waonyeshwa bwana, huyu ndio mke unayetaka kumuoa na huyu ndio mume anayetaka kukuoa, sio muonane vichochoroni. Katika sunna ya pili ambayo tutaitaja leo hapa ni wepesi katika mahari. Sasa hivi ndoa nyingi sana zimekuwa zina mitihani, vijana wengi sana wamekuwa hawaowi. Ukija ukichunguza utakuta kwa sababu mababa na mamama wamewageuza watoto wao kama ni biashara. Mahari ni makubwa, harusi ni kubwa. Ziko hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa sallam, hata kama baadhi ya wanawachuoni wanazidhoofisha hadithi hizi, lakini hadithi imepokelewa na Ukbat bin Amir. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, khairu sadaqi aisaruhu, bora ya mahari ni yale yaliyokuwa madogo mepesi. Hii ndio mahari yaliyokuwa bora. Na katika hadithi nyingine iliyopokelewa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu anasema khairu nikah aisaruhu, au na nyingine aisaruhunna mu'na, bora ya ndoa ni ile iliyokuwa nyepesi. Leo imekuwa mtu akitaka kuoa atafikiria mara 40 kwa magharama yanayofanyika katika ndoa, kisha ndoa zenyewe wala hazidumu. Kumbe mtu unaweza ukafanya ndoa nyepesi, mahari mepesi, na watu wakaenda wakaishi kwa maisha yaliyokuwa mazuri, na ndivyo walivyokuwa wazee wetu. Tutamalizia sunna ya tatu kutoka hadithi iliyopokelewa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Mtume sallallahu alayhi wa sallam anasema sharu ta'amul walima, shari ya chakula ni chakula kile cha kwenye harusi. Sharu ta'amul walima, shari ya chakula ni chakula kile cha walima. Asema yad'u laha al-aghniya, wanaitwa matajiri, wayatruku al-fuqara, na wanaachwa waliokuwa mafukara. Ni sunna kwa mwenye kuoa kufanya walima, lakini walima ile ni sadaka ya ndoa yako. Umeshaoa, umemaliza, tafuta, umepika chakula chako, tafuta masikini uwape sadaka. Wewe unakwenda kutafuta jiholi, unawalika matajiri, watu ambao hawana shida hicho chakula, wafanya ni fahari tu, na makadi ya kufanya hapo na makufukuza watu milangoni. Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo ni riwaya nyingine, imeambiwa kwamba shari ya chakula ni chakula cha walima, kwa sababu huitwa wasiokuwa na mahitaji nacho na wakanyimwa wanaokihitaji kile chakula. Zote hizi ni hadithi ambazo ziko sahihi. Ndugu zangu katika imani, hizi ni baadhi ya sunna ambazo tumezitaja za katika ndoa, na zipo nyingi ambazo mimi na wewe tutakiwa tuziwekee umuhimu na tuzifuate. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wenye kuzijua ndoa, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wenye kuziendea katika njia ambazo ametuelekeza Bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.